Kanduyi, Kaunti ya Bungoma, akiipa kipaumbele sekta ya kilimo na usalama wa chakula. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu John Matava, Ruto amesisitiza mafanikio ambayo serikali imeafikia kwa kutekeleza sera na mipango mbalimbali yenye lengo la kuboresha uzalishaji na usambazaji wa chakula nchini.
Ni sikukuu ambapo Kenya huiadhimisha kila mwaka kukumbuka siku ambayo ilipata uhuru wa kujitawala kutoka kwa serikali ya mbeberu mnamo 1963.
Angani tunamuona rubani akija kwa umaridadi kabisa kupaa kwa kasi.
Rais William Ruto ameongoza taifa leo katika kuadhimisha sherehe za Madaraka Dei kwa mara ya 60 na kwanza katika kaunti ya Bungoma, huku akizingatia sana ukuzaji wa uchumi na ajira kwa mamilioni ya Wakenya kwa kutumia uwezo wa kilimo na uzalishaji. Tukio hili la kihistoria lilishuhudia uzinduzi wa mabalozi wa kilimo 1200,500 kutoka kaunti zote 47 ili kusaidia kuongeza juhudi za usalama wa chakula nchini.
Our agriculture sector continues to fire the powerful engine of economic transformation to propel this great nation into a food secure, internationally competitive trading giant that can hold its own in the East African community and leverage other trading frameworks such as the COMESA, Africa Growth and Opportunities Act, the Africa Continental Free Trade Area, with ease. Agriculture remains sufficiently attractive enough to sustain investment in every node of the food system.
Rais William Ruto pia ametaja kwamba wakati wa ziara yake ya hivi karibuni nchini Marekani alijadiliana upya sheria ya ukuzaji na fursa za ajira Afrika ambayo imerahisisha uwezo wa soko la Marekani kwa bidhaa za Afrika. Aliongeza kuwa serikali itafuta madeni yote yanayodaiwa kwa vyama vya ushirika wa kahawa nchini.
Government through the Agriculture and Food Authority has produced and distributed 500 metric tons of seeds worth 241 million to farmers in 24 counties, including those in this region, as seed cotton production is underway. In the financial year 2024-2025, Kenya shillings 400 million has been budgeted for this program under the National Edible Oils Program project. We are on course with our plan to increase cotton production.
Ruto pia ametaja kwamba katika siku za usoni Wakenya watavaa viatu vilivyotengenezwa nchini kutokana na uwekezaji wa serikali yake katika sekta ya ngozi na kuongeza dhamani.
Research institutions, food processing entities, ambassadors of our development partners and insurance companies which have helped us strengthen the bottom up over the last 12 months. Kenya's farmers have made remarkable progress in their efforts to make safe, nutritious, and sufficient food available to every citizen all year round. Since December 2023,
Aidha, Ruto ametaja kwamba mafuriko ya hivi karibuni nchini yameweza kuchelewesha utendaji wa serikali yake, lakini nchi iko katika mwelekeo sahihi na imara.
In the productivity of our farmlands and rural economies. But having done so, it is necessary for us to enhance market access for our produce and products locally, regionally, and internationally.
John Matava, Look Up TV, Nairobi.